Nije tunywe maziwa.
Ah, Ulaya.
Nimetoka Uganda.
Uganda tena?
Uganda.
Umeendaje sasa na passport? Okay.
Hapa amesema hivi, nitakuletea kanzu.
Ah, sasa kanzu ndo live.
Ah, kwangu mimi hii ni kanzu kwa sababu ni nguo naipenda pia. Sasa wewe ya kwako iko wapi? Mabega yenyewe yako nje.
Ilo kanzu hiyo?
Kanzu.
Hii ndo kanzu.
Unajua sasa hivi nataka
Unajua Uganda hii ni shilingi 100.
Nataka niwe Muislamu.
Shilingi 100 hiyo.
Sawa, Nataka niwe shehe.
Anataka awe shehe.
Unaonaje nafaa?
Eti eh. Eti.
Nafaa?
Hata ufai, hata ufanani mtu wangu.
Yaani sasa hivi-
Maana kichwa chako ni kikubwa hakiwezi kuvaa kibaragashia.
Shida yako hiyo ni wivu kwa vile huna.
Baragashia wanavaga watu wenye vichwa vya mviringo.
Eh.
Unaona sasa?
Alafu unajua nini? Unaona hiki kichwa? Kingekuwa cha mwanaume kingefaa sana kibaragashi yetu.
Acha dharau. Unajua unaacha dharau mtu wangu. Acha dharau bwana.
Kibaragashi. Eh.
Aise, yani hilo kanzu bana.
Uvae kibaragashia.
Unajua mimi wakati si kwa hiyo bwana, nilivyokuwa sijakuona vizuri, nikaangalia huyu padri anaenda wapi?
Mimi sio padri bwana, mimi shehe.
Kumbe ni mtu wa kawaida.
Shehe.
Ah, sheremeta.
Acha dharau bwana, kwa nani kudharau Uislamu bwana, wewe shehe watu.
Sijadharau, kwani nimedharau nani?
Hebu ngoja subiri, nyanyuka, nyanyuka kwanza, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Fanya hivi.
She, waivulisha muonaga.
Aya, geuka, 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 geuka. Hata mke wako ana kazi wewe.
Hakuna shehe anayevaa kanzu ya upeleke.
Lakini hii iko vizuri, si kanzu lakini.
Sikia udogo anapokudharau. Sikia udogo anapokudharau.
Alafu ukitaka kuangalia mimi nimevaa mpaka suruali.
Ah, wanavaga kanzu ndefu inafika mpaka miguuni hivi.
Eh?
Alafu wanakuja wanavaa suruali.
Unaona mimi nimevaa
Alafu umekaa kama mjamzito bana, au na mimba?
Hamna, sina na mwanaume atakuja na mimba.
Ah, wanaume siku hizi wanabeba mimba mtu wangu. Sasa padri wewe.
Hivi wewe ulikuwa unasema eti na huku hasikii, huku anasikia.
Hebu ngojeni kwanza, ngojeni kwanza.
Sababu ni viburi vimezidi.
Ngojeni kwanza. Hivi mle kwenye meli nasikia kuna sehemu inaitwa mateneti. Au ndio uliiba teneti mle?
Kwenye meli.
Ili hujalitoa Uganda hivi.
Vipi kama
Rafiki, nipe hela yangu. Mbona unakaa na mudaiwa?
Padri anadaiwa tena.
Ah, nipe hela yangu bana.
Sasa mbele ya watu ndugu yangu.
Wewe unataka nikombe mbele ya wanyama au mbele ya mawe? Eh?
Lakini nilikwambia nitakupa hela.
Hapana, nipe hela yangu bana.
Shida iko wapi ndugu yangu?
Hakuna.
Kwa padri hamna.
Nipe hela yangu.
Nitakupa hela.
Hakuna, nipe.
Kwa
Nipe. Nipe hela yangu.
Nitakupa ndugu Nitakupa ndugu yangu.
Nipe hela yangu. Nipe hela yangu. Nipe.
Nitakupa.
Nipe sasa, nipe. Ah, nipe. Wewe. Umekufa au umezimia? Nipe hela yangu. Nipe hela yangu. Nipe. Mbona lungu tu unazimia? Hakuna yoka, unipe hela yangu. Rafiki. Hey. Hey.
Yes. Yaani kudaiwa raha. Magumu. Kumbe watu wanaogopa marehemu sana. Haina shida. Nikuja na rungu. Yaani kuna kulipa hapa. Kila anapokuja nakufa hivyo hivyo. Tuone kama atanidai, atamdai marehemu. Hawezi. Ni magumu. Ila atakuwa marehemu ni raha. Kumbe marehemu adaiwi. Kinachotakiwa hapa ni kufa tu kila muda. Kinidai tu. Kufa. Kinidai tu. Mbinguni. Kufa.